Msanii wa Bongo Flava Rayvanny Vanny Boy baada ya kuweza kufanya kufuru kubwa sana kwa kuweza kuagiza gari ya Bentley Vogue Black ambayo ina zaidi ya thamani milioni 700, na hii ni 2025 ikiwa ni new model car from Japan. Bwana Rayvanny ni baada ya kuweza kujibu pigo la Diamond Platnumz baada ya kuweza kuagiza Bentley GLC ambayo ilikuwa ina thamani ya shilingi milioni 900. Sasa na yeye kama kawaida, baada ya kuweza kuachia albamu yake, lakini pia huku akiwa na launch mambo yake mengine, akaamua kuweza kufanya pia swala la kujibu pia kwamba na yeye ana uwezo wa kumiliki magari makali, na kama unavyoweza kuiona hapo, basi Rayvanny anaisubiria iweze kutua tu ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini tayari ukisikia verified kwa hiyo black car ambayo pia ni Vogue kali sana yenye rangi pia nzuri kwa thamani ya shilingi milioni 700. Bwana, naweza nikasema kwamba kwa Bentley Vogue hiyo hapo inaweza ikawa ni kali kushinda hata ya Diamond, licha kwamba ya Diamond imeonekana kuwa na thamani kubwa kutokana pia na the way jinsi ilivyo, lakini watu wameweza kuishinanisha Bentley GLC ya Diamond Platnumz na ya Rayvanny Vanny Boy, yani ipi imeweza kuonekana kwamba imenoga na imekuwa ni kali. Hii ina thamani ya shilingi milioni 700 na ya Diamond Platnumz ina thamani ya shilingi milioni 900 na zote ni Bentley. Hii ni Bentley Vogue kwa Black HD, lakini pia ile ni Bentley GLC na zote ni za mwaka 2025. Kwa hiyo kwa hapa Rayvanny Vanny Boy ametisha kinoma noma. Sound from Africa ameendelea kuipa heshima zaidi Tanzania, na inaonekana kabisa wasanii wamekuwa katika nafasi kubwa ya kuongeza brandi. Yaani watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba kuna maisha ambayo wasanii wamekuwa wakifeki sana, lakini tukubali tukatae, kwa this time ni kwamba msanii kama Harmonize, Diamond na Rayvanny kwa hatua waliofikia, kama ni kufake basi kuna asilimia zao, lakini kwenye ile real life ya kuweza kumiliki vitu imefikia hatua mziki unawalipa, shows zinawalipa. Kwa hiyo kumiliki gari ambayo ina thamani ya shilingi milioni 700 ni jambo la kawaida, na kwa sasa hivi inazidi kutupa heshima na inatuheshimisha sana kuona wasanii wetu wanapata maisha mazuri na wamekuwa wakimiliki mambo mazuri ambayo bila shaka hata leo hii tukawa tunaweka ile thamani kwa mwaka msanii anayoingiza na anayomiliki. Bila shaka unaona kabisa kwamba mziki unalipa wa Kitanzania, yani Bongo Flava to the next level. Na hapa Rayvanny Vanny Boy kwa mwaka 2025 yani ameanza kama hivi, yani Bentley Vogue 2025 ambayo ni Black HD from Japan ikiwa na thamani ya shilingi milioni 700. Sasa kwa nafasi ambayo sasa hivi watu wamekuwa wako attention sana ni kuweza kuona je, Harmonize na yeye atajibu pigo, kwa sababu Harmonize aliweza kuposti video kwenye Insta story yake akiwa na gari ambayo bila shaka imeonekana kuwa ni gari ya nyuma kidogo, licha kwamba watu wanasubiri waweze kuona je, Harmonize na yeye atanunua gari jipya, kwa sababu kwa sasa hivi Harmonize ameonekana kuwa na magari mengi sana ya Range, lakini pia na hata Prado new model inaonekana kuzimiliki sana, na hata pia V8 zimeonekana kuwa ni nyingi kwa Harmonize. Kwa hiyo watu wanataka kigari fulani vicha swaga, hao ni mashabiki kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo cha msingi nafikiri tukutane kwenye comment, lakini kwa this time na kwa this day tuko na Rayvanny Vanny Boy, a boy from Mbeya City, noma sana, Green City is a new life begin. Kwa hiyo tukutane kwenye comment, ili usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. My name is King Misha Hustleman Talent. Kwa business zaidi unaweza ukanicheki kwa nambari 0684 006225. Hapo unaweza ukatangaza nasi biashara yako yoyote. Noma sana. Hii ni Hatuboi Media.